Watu wa Mungu hawaioni. Kuna jambo naomba niliseme chap chap niende zangu, na hili jambo linatuhusu wote kama jamii. Kuna kaka tabia naona kama jamii tunakatikia sana na tunaendelea kuwapa kichwa hawa wanaume na kuwadanganya, lakini mimi kama Cherry naomba leo niwaambie ukweli, maana mimi siwezi kudanganya danganya watu. I want them to know the truth. Kuna kaka tabia wanaume wanasemaga hakuna mwanaume anaweza kuwa na mwanamke mmoja bwana, eh? Mwanaume rijali hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Ni kweli wanaume igwe, lakini na mimi kama mwanamke naomba niwaulize swali. Ni nani aliwadanganya akawaambia mwanamke anaweza kuwa na mwanaume mmoja alafu mwanaume mwenyewe ni msaliti? Ni nani jamani aliwadanganya akawapa huu uongo? Anawapoteza, anawafanya mazumbukuku. Hakuna mwanaume msaliti atapata mwanamke mwaminifu. Wewe, dunia haiwezi kukupa kitu ambacho hauna. Yaani wewe ni msaliti, upewe mwanamke mwaminifu, uliona wapi wewe? Who said that? Nakwambia ukweli, hata uwe bilionea kiasi gani, wewe kama ni msaliti utasalitiwa. Ndio maana ndani ya ndoa nyingi takatifu kuna watoto wengi sana wa nje ya ndoa. Fanyeni uchunguzi, mtajua. Kwa hiyo naomba niwaambie hivi, hakuna mwanamke mwaminifu kwa mwanaume msaliti. Hayupo, hajazaliwa na hata kaa atokee. Narudia tena kusema, hata uwe tajiri wa kwanza duniani, huyo mwanamke atakuja hapo, atachukua hela zako, atajenga maisha yake, ataendelea huko. Hawezi kuwa msaliti kwako, atakuigizia tu mbele ya macho yako kwamba yeye hawezi kuwa mwaminifu kwako. Atakuigizia tu mbele ya macho yako kwamba yeye ni mwaminifu, lakini akishatoka hapo you are doomed. Na ubaya wetu sisi wanawake, tukishakusaliti imeisha hiyo, hatuna tena hisia na wewe, yani tutabaki kwako tunafanya maigizo. And it is what it is. Tukanene, lakini huo ndio ukweli. Nawapenda sana, stay safe and bye bye. Watu wa Mungu hawaioni. Kuna jambo naomba niliseme chap chap niende zangu, na hili jambo linatuhusu wote kama jamii. Kuna kaka tabia naona kama jamii tunakatikia sana na tunaendelea kuwapa kichwa hawa wanaume na kuwadanganya, lakini mimi kama Cherry naomba leo niwaambie ukweli, maana mimi siwezi kudanganya danganya watu. I want them to know the truth. Kuna kaka tabia wanaume wanasemaga hakuna mwanaume anaweza kuwa na mwanamke mmoja bwana, eh? Mwanaume rijali hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Ni kweli wanaume igwe, lakini na mimi kama mwanamke naomba niwaulize swali. Ni nani aliwadanganya akawaambia mwanamke anaweza kuwa na mwanaume mmoja alafu mwanaume mwenyewe ni msaliti? Ni nani jamani aliwadanganya akawapa huu uongo? Anawapoteza, anawafanya mazumbukuku. Hakuna mwanaume msaliti atapata mwanamke mwaminifu. Wewe, dunia haiwezi kukupa kitu ambacho hauna. Yaani wewe ni msaliti, upewe mwanamke mwaminifu, uliona wapi wewe? Who said that? Nakwambia ukweli, hata uwe bilionea kiasi gani, wewe kama ni msaliti utasalitiwa. Ndio maana ndani ya ndoa nyingi takatifu kuna watoto wengi sana wa nje ya ndoa. Fanyeni uchunguzi, mtajua. Kwa hiyo naomba niwaambie hivi, hakuna mwanamke mwaminifu kwa mwanaume msaliti. Hayupo, hajazaliwa na hata kaa atokee. Narudia tena kusema, hata uwe tajiri wa kwanza duniani, huyo mwanamke atakuja hapo, atachukua hela zako, atajenga maisha yake, ataendelea huko. Hawezi kuwa msaliti kwako, atakuigizia tu mbele ya macho yako kwamba yeye hawezi kuwa mwaminifu kwako. Atakuigizia tu mbele ya macho yako kwamba yeye ni mwaminifu, lakini akishatoka hapo you are doomed. Na ubaya wetu sisi wanawake, tukishakusaliti imeisha hiyo, hatuna tena hisia na wewe, yani tutabaki kwako tunafanya maigizo. And it is what it is. Tukanene, lakini huo ndio ukweli. Nawapenda sana, stay safe and bye bye.